Kidonda ndugu hakiponi. Mnajua vidonda ndugu nini? Kidonda ndugu hakiponi, si pia kinanuka, kinanuka. Kuna mwingine ana kansa, kansa imekula. Nimeshuhudia watu wengi wenye kansa na matatizo ya aina mbalimbali nakutana nayo. Mtu mwenye kansa hospitali wanamwambia sasa tumejitahidi, yani hii kansa yako bwana ulichelewa. Sasa hii kansa ulichelewa. Lakini huduma yangu nimeshuhudia wengi wakipona kansa, wengi na shuhuda zipo. Kijana mmoja ambaye sitasahau kushuhudia habari zake, alikuja kwenye kanisa langu Dar es Salaam, nilitangaza kama hivi nilivyotangaza. Yaani mimi sijaanza leo, mwambie jirani yako jamaa hajaanza leo. Dar es Salaam nikatangaza kwenye redio wako, nilichukua kipindi pale nikatangaza wenye matatizo sugu waje. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi, wakaja watu wengi walitaka kuniona, wamepiga foleni pale. Ikafika zamu ya kijana mmoja mrefu, pande la baba, lakini kijana hajawa wa umri mkubwa, lakini alikuwa na umri mkubwa, umri mdogo, lakini ni pande la baba, ni kijana, ni mwandishi wa habari. Kijana yule kutoka mlangoni pale, hata kabla hajanieleza nikajua, maana mguu alikuwa anauvuta hivi, anavuta mguu namna hii, lakini anapouvuta hiyo sehemu yote kwenye ile sakafu ni maji, yaani ameacha mto wa maji, maanake ni kansa imekula. Kijana yule alipokuja kwangu ananiambia, mtumishi, nimeenda mahospitali mengi na mara mwisho Muhimbili wamesema wanakata mguu, kwa niko hatua za mwisho, najiandaa mguu wangu ukatwe. Anaongea kijana analia. Kwa jinsi nilivyomwona, ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona mguu umeumia kiasi hicho, umelika. Nikasimama kwa mbali. Unajua hata watumishi tuna sije nikapata nani hapa hii kansa sije ikanirukia. Kasimama kwa mbali, wewe mguu, ninakuamuru uanze kukauka kwa jina la Yesu. Sasa unapoongea hivyo na mguu na uone unatoa maji, hata akili inakwambia hivi, wewe Boazi una akili kamili? Huu mguu namna hii. Na ameshaambiwa, anasema nimeenda Nairobi na Muhimbili, sasa nasubiri kukatwa mguu. Nikatamka hivyo, nikaisha, akaondoka na maji yake hivyo hivyo. Sijui kwenye basi walimvumiliaje. Lakini wiki iliyofuata anakuja kijana yule anashangilia, mguu umekauka, mguu umekauka, mguu umekauka. Ni vitu ambavyo kiakili huwezi kupata majibu kirahisi. Kwa namna hiyo nimeshuhudia watu wengi wakishuhudia wamepona ukimwi kwa maombi ya namna hii mepesi. Kama huyo wala sikumgusa, nilisimama mbali. Na mimi najihadhari nisije nikatoka na virusi pale. Kasimama kwa mbali na nyosha kidole, lakini mguu ule ulikauka. Kijana yule ni mzima hadi leo, hajakatwa mguu. Haleluya, haleluya. Maana alisema ametumia milioni 3.5 kutibu mguu ule na haujapona. Uone vile ambavyo ni gharama kubwa kutibia magonjwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo watu wengi nimeona wakitendewa matendo makubwa na Mungu amekuwa akitenda. Inaenda kutendeka tena Jumapili hii. Jumapili hii ndiyo nitaanza kuruhusu watu waende kupima. Sijawaruhusu kupima, lakini Jumapili nitaanza kuruhusu wakapime, na nataka nikueleze kutakuwa na shuhuda nyingi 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 zinaenda kutokea, sio chache. Sitawalazimisha kushuhudia. Labda yule ambaye anayeogopa atamwambia kama utashuhudia basi usitaje jina lako, maana wengine wanaogopa hivyo. Sio wote wana ujasiri wa kutaja majina. Kwa hiyo ukitaka hata Taje jina lakini ueleze tu. Kwa hiyo wapo